Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Na vipenzi vyangu, siku ya leo tutaweza kujionea mishono aina mbalimbali ya batiki. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana kuweza kuangalia mishono hiyo ya batiki, lakini pia kuweza kupata nafasi ya kuijua mishono ya batiki kwa undani zaidi, aina mbalimbali za batiki na mishono mizuri kabisa. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa kila siku. Aina zote za mishono mipya tunaziweka hapa, mishono ya abaya, batiki, aina mbalimbali za mishono ya classic tunaweka hapa. Hivyo kama nilivyowaambieni, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri ya batiki. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke, baki hapa hapa na mimi tuangalie mishono hii mwanzo hadi mwisho, kuweza kudiscuss mishono hii kwa undani zaidi, kuijua na kuifahamu kuhusiana swala zima la batiki lina mishono ya aina mbalimbali na mishono mizuri. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yote ya mishono utakaokuwa umeupenda, unaweza kubonyeza neno like au ukabonyeza neno comment, au unaweza pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Katika comment yako, kama utakuwa mishono yetu umeipenda, basi unaweza kuweka vimotomoto vingi ama unaweza kuweka vikopakopa vingi kuashiria kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa basi imeweza kukuvutia, ndio maana umeweza kuweka vikopakopa vingi au vimotomoto vingi. Sasa nataka tuende moja kwa moja kuangalia mishono yetu ya batiki ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na tukianzia na mishono yetu ya stara ya kistaarabu, aina hiyo ya mshono umeonekana kupendwa sana na watu wengi wa duniani. Wanawake wengi wa duniani wameweza kupenda sana aina za batiki zenye mishono simple kama hiyo ambayo ni tight, mikono mirefu, na zimetajwa kuwa ni mishono ya heshima sana. Mishono ya batiki kutajwa kuwa ni mishono ya heshima sana, japokuwa unaweza kushona mean, unaweza kushona aina hiyo ya mshono ambayo hapo katikati kunakuwa kuna X, moja umeenda kulia na kushoto, au pia unaweza kushona simple dress kama hiyo hapo ambayo tunaiona hapo na muonekano mzuri wa kuvutia sana. Lakini pia vile vile kuna aina nyingine za batiki nzuri sana za kuvutia kama aina hiyo hapo ya mshono tunauona hapo, jamani, ni very nice one, ni mshono mzuri na wa kupendeza sana. Tukiendelea katika mishono mingine ndo kama hiyo ambayo tunaiona hapa ni mizuri, ambayo mishono hii ina muonekano mzuri na wa kupendeza sana, kama Hamisa Mobetto hapo tunamuona akiwa na muonekano mzuri wa aina hiyo ya dress yake, na hapo tunaona kumefungwa kilemba ambako kilemba hiko kina muonekano mzuri wa kuvutia sana. Lakini pia kuna mishono mingine ya stara kama hiyo ambayo tunaona, mishono ya heshima, ni mishono mizuri na ya kupendeza sana. Tukiendelea katika mishono yetu mingine, kuna aina za mishono kama hiyo ambayo tunaiona, yote ni mishono ya stara, mishono ya kistaarabu ambayo inapendeza sana. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion tutakuwa unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, mambo ya kisasa kabisa, yani mishono ya kisasa ambayo tunakuwa tunaweka hapa, maana kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa. Batiki ya rangi ya green na yellow imefanikiwa kuwa miongoni mwa batiki nzuri ambazo zina trend sasa hivi na kupendwa sana na wanawake wengi duniani. Lakini pia kuna aina nyingine za mishono mizuri ya kisasa ambaye hii mishono inaweza kushona katika batiki na ukawa na muonekano mzuri na wa kupendeza. Kuna batiki za aina mbalimbali ambazo nimeweza kukuwekea siku ya leo, na pia miongoni mwa batiki hizi ni batiki pendwa sana na wanawake wengi wa duniani, na wakionekana wanawake wengi wa duniani kuvaa aina hizi za batiki ambazo nimeweza kukuwekea hapa. Vile vile pia siku ya leo nimeweza kukuwekea mishono ya batiki mizuri, na pia kuna aina nyingine za batiki ambazo zinaweza kupasuliwa kwa mbele kama aina hiyo ya mshono, lakini batiki yake inakuwa na muonekano mzuri. Lakini pia katika batiki ile ya kwanza ambayo ya kupasua kwa mbele, kuna aina nyingine ambayo unaweza kuvaa na bodysuit kwa ndani na ukaonekana kuwa na muonekano mzuri wa kuvutia. Lakini pia kuna material mengine ya batiki yenye rangi tofauti tofauti ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Nyingine unaweza kuvaa na lesi, kuchanganya na lesi. Ni vile tu ambavyo mwenyewe utakavyokuwa unafurahia katika vazi lako au unafurahia katika mshono wako. Unaweza pia kuweka elastic.
kwenye kifua au elastic kwenye tumbo na ikawa ina muonekano mzuri. Ukakata vipande vyako vitatu kama hivyo, ukawekea na elastic katika tumbo ili tu kuleta muonekano mzuri katika batiki yako ambayo utakayokuwa umevaa. Mishono ya batiki inasemekana kwamba ni mishono ambayo ni ya stara na watu wengi wakijivunia aina hizi za mishono ya batiki. Hivyo basi kupendwa sana mishono hii kwa watu wengi sana. Wanawake wengi sana kupenda mishono hii ya batiki. Unaweza kuchanganya na lesi au pia unaweza kuchanganya batiki mbili kama aina hiyo na ukakata vipande vyako, ya kwanza ikawa ni ukapishanisha kwa nchi ngapi? Unaweza kupishanisha kwa nchi nne ambayo kushoto ni mbili na kulia ni mbili, ili tu kupata muonekano mzuri katika vazi lako hilo la batiki. Batiki ni vazi moja zuri sana na batiki ni vazi moja ambalo lina muonekano mzuri kwa mwanamke yoyote yule. Sasa basi vipenzi vyangu, kama kutakuwa kuna mshono wote umeupenda kati ya hii, basi tafadhali naomba weka comment yako hapo. Unaweza kuweka like au unaweza kuweka ukashare pia video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Unaweza kuweka comment yako hapo yenye vikopakopa vingi, yenye vimoto moto vingi. Kusemekana tu kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa imeweza kukufurahisha au mishono ambayo nimeweka hapa imeweza kukuvutia. Aina hizi za batiki ni mishono ya stara. Naweza nikasema hivyo, batiki ni mishono ya stara na ni mishono mizuri ambayo unaweza kuchanganyia na rangi kama hivyo ambavyo unaweza kuchanganyia. Lakini pia batiki unaweza kuchanganyia na rangi nyingine tofauti na aina ya batiki. Unaangalia tu batiki inataka rangi gani ukaweza kuchanganyia. Mfano halisi ni huo hapo. Tunaona hiyo batiki ya green pamoja na yellow, unaweza ukachanganyia na yellow kwa mbali au unaweza kuchanganyia na green na ukapendeza sana. Kuna aina nyingine za mishono kama hizo ambazo tunaziona hapo, zote ni nzuri na za kuvutia sana. Mishono yake ni simple, mishono yake naweza nikasema ni ya stara, mishono mizuri ya stara kama hiyo ambayo tunaiona imeweza kuwa na mvuto sana katika mshono huu wa batiki. Kama nilivyosema kwamba utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na fashion, kuhusiana na designing mpya za mishono ya kisasa mizuri ya kuvutia. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza aina hizi za mishono mizuri kabisa, muonekano wake unakaaje, unavaliwa wapi. Na pia tunaweka mishono aina mbalimbali kama mishono ya couple, mishono ya wedding, mishono ya magauni marefu, mafupi, yote tunakuwekea hapa, outfit mbalimbali. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, utakapokuwa umesubscribe, utakuwa upiti na video zetu, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kuona mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka, maana sisi tunachokifanya ni kuwaleteeni mishono mipya kabisa ambayo inatoka na kupendwa na watu wengi. Kwa hiyo tunaileta hapa, lakini pia komenti zenu ndizo ambazo tunafanya kile ambacho mnakitaka. Ukitaka mishono ya style unaweza kuweka comment hapo, unataka mishono gani, na sisi moja kwa moja tutakuletea aina hizo za mishono mizuri kabisa ambayo nyinyi wenyewe mtakao kuwa mnaichagua. Basi sisi moja kwa moja tutaleta aina hizo za mishono. By the way, naweza kusema kwamba sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba nawapenda sana. Asanteni sana kwa kunisupport. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, mishono ya kisasa, mishono inayotoka na kupendwa na watu wengi hapa duniani. Duniani nzima ndiyo mishono hii ambayo wanaipenda, na sisi moja kwa moja tunawaleteni hapa ili tu muweze kufurahi na kuenjoy sana. Asanteni sana. Bye bye.